Wanauweka mkao sasa ambao mimi nakuja kubeba. Mimi nakuja hivi. Kwa hiyo wao wanaugeuza huo msalaba kusudi mimi niubebe. Naleta hivi. Mkono wangu wa kushoto, Mike. Mkono wangu wa kushoto mmeuona? Nimeshika hapa na bana kabisa, na mkono wa kulia ni huu. Kama ni safari inaenda, mimi ndio najua sasa hapa umekaa sawa. Ndio naanza sasa kuondoka. Nitakwenda namna hiyo mpaka anayekuja kunipokea. Anayekuja kunipokea anatokea mgongoni kwangu. Aliyebeba maiki, aliyeshika maiki asogee kwa ajili ya kupokea msalaba. Elia anakuja kupokea msalaba, mimi nafanya hivi. Yeye anashika hapa, namwachia, na yeye anakamata, msalaba unaendelea na safari. Sanamu haipaswi kushikwa na mkono. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa ni nafasi ambapo msalaba unasimamishwa hivyo hivyo, wakabidhiwe hawa waweze kufanya kama hivi, alafu wataweza kuelekeza, na hapo itakuwa ndio mwisho. Murudishe sasa kwenye kiti chake. Haya, mavazi mtakabidhiwa. Tuombe wale wa kukaa mbele na watakaokaa huku. Ninyi tayari mko hapa, mnasimama hapa. Ng'ondia, msogee, mkae sasa, msisogelee msalaba, mkae mbali kidogo namna hiyo. Ishara ni hiyo kuruhusu kwamba sasa msalaba umeshashushwa, ni salama. Endeleeni sasa na kama ndio kushughulika na ya kushughulika kabla hujaanza kubebwa na kutembea. Ishara imeisha, wanarudisha. Baada ya kuwa wamerudisha hapo, sasa tunataka uanze kutembea. Tunataka sasa tuanze kuubeba sisi wenyewe. Tukio linalofuata ni wao wanauchomoa msalaba hawa wa huku, ule msalaba wauchomoe, alafu aje mmoja aje aubebe. Lakini hao wanarudi nyuma kama kwanza, baada ya ishara ya kuruhusu kwamba sasa mnaruhusiwa. Ishara kwanza ninyi mliokaa mbele, alafu mkishafanya ishara hiyo mnarudi nyuma. Wao wanauchomoa msalaba na nyinyi mnarudi nyuma. Wakiutoa msalaba katika kiti, anayepokea kwa kubeba asogee karibu kwa zoezi hilo. Wale wengine wanachukua hiki kifaa sasa wanaingiza kwenye gari kusudi huu msalaba unatembea kama ni mabadaga mpaka Mbuyuni. Hiki kifaa kinarudi kwenye gari. Msalaba huu tangu ulivyotembea mwaka 2000 umeendelea kubaki salama na una nembo kabisa ya Anno Domini, mwaka wa Bwana. Na hii nembo haipaswi pia kuguswa, kwa sababu tukiishikashika sana hiyo nembo, mwisho wake misumari italegea na nembo yenyewe itapotea au tutaipasua kwa sababu ni ya plastiki. Kwa hiyo niombe sasa kuelewa hili zoezi jinsi lilivyo. Aje kupokea mtu mmoja, nyie mnarudi nyuma. Tuchukulie hapo sasa, huyu ameshatembea sana, amefika mpaka karibu kwenye gari ile. Tembea uje hapo. Tembea, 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 tembea. Sasa anakuja mtu mwingine kupokea, aje jinsia ya kike kupokea msalaba. Jinsia ya kike anapokuja au yeyote anayekuja kupokea msalaba, anaanza kwanza kushika hiki. Unatembea unakwenda kufuata penye bega pale ukiwa umeshika hii. Mikono yote shika tu usipate shida. Ehe, ukifika hapo yule aliyeubeba sasa na yeye anatoka kidogo kusudi kukuachia nafasi. Anashika mkono wa kulia. Kulia chini. Kulia chini, kulia chini. Ehe. Wakati huo unapandisha kushoto hapa. Kushoto hapo, alafu kulia ushike vizuri kabisa katikati hivi hivi. Aha, namna hiyo. Wakati huyu amekusaidia kuendelea kuubeba, unapokuja wewe unaweka bega lako alafu unapeleka mkono kwenda kushika aliposhika mkono wake wa kulia.
Ukihakikisha umeshika mkono wa kulia, unachukua wa kushoto unapandisha juu, na yeye anasogea pembeni anakuachia. Mmeelewa? Imeeleweka? Nani anataka kuja kupokea wa mwisho? Anayepokea wa mwisho, sogea tu wewe, sogea. Yeye ni mfupi, wewe inama kabisa, bega lako uweke hapo, alafu unapokea kulia kabisa. Unachukua hapa na wewe wa kushoto unatoka kabisa kusudi aendelee na safari. Namna hiyo ndio ya kupokezana msalaba, na utaendelea kuwa salama mpaka siku ile mtakaporudisha kufikisha Ujewa na mahali pengine penginepo. Usishuke chini kabla hiki hakijatolewa kwenye gari na kuwekwa chini, kusudi huo uje ufanye nini? Ukae kwenye kiti chake. Kwa hiyo usiwekwe chini. Wengine pengine kama mnavyouona, labda kwa sababu ya kutumbukiza hapa kuna vipande fulani vimetoka hivi. Mmeona hivi? Lakini huu ni salama kwa sababu huku unazibwa ukishatumbukia katika chombo chake. Kwa hiyo msalaba wenyewe ni salama. Tuendelee kumwomba Mungu Roho Mtakatifu abariki ziara, atusaidie sisi sote tupate kuimarika kiimani, matumaini na mapendo. Yubilei Iringa!
Imani, matumaini na mapendo.
Imani, matumaini na mapendo.
Yubilei Iringa. Makofi mengi na vigelegele. Ongeza tena. Asante. Basi tunaomba urudishe msalaba pale.
Basi mavazi hayo mnakabidhiwa sasa rasmi, na yale mengine manne pia mtakabidhiwa.
Urudishe msalaba.
Karibu sana. Anapokuja wanampokea wale askari wawili tangu mwanzo kama tulivyosema kwanza. Hivyo hivyo shika. Wewe unakuja sasa huko, hivyo. Daima uendelee na ubaki kuwatazama watu. Asante sana. Lazima salamu hiyo ni salamu kuonyesha kwamba sasa umeshashuka, ni salama, tunaruhusiwa sasa kuendelea na shughuli nyingine. Alafu na askari wanaendelea kubaki na ulinzi.
Ongeza makofi mengi.